Hili ni pumzisho la Mungu kutoka kwa Pastor Andegunyu. Limekuja nyumbani kwako kukwambia kuhusu siri inayohusu vema ya ufalme wa Mungu. Chochote unachokitazama, unachokiona, fikra yoyote, mawazo yoyote, chochote kwa uwepo wake ni cha kwako wewe kwa kufanyika kwake. Kwa kuwa ufalme wa Mungu ni pamoja na chochote popote pale kilipo kwa jina la kuitwa kwake. Si kwamba chochote kwa jina la kuitwa kwake ndicho kilicho ufalme wa Mungu, bali sehemu ya ufalme wa Mungu, ikimaanisha kilichotokana au kilichofanyika kuwa hivyo kwa jina husika na ufalme wa Mungu. Pia ufalme wa Mungu ni pamoja na wewe popote pale ulipo kwa jina husika, kwa jinsi yako. Si kwamba wewe ndiye uliye ufalme wa Mungu, bali sehemu ya ufalme wa Mungu, ikimaanisha uliyetokana au uliyefanyika hivyo kwa jinsi hiyo, kwa namna hiyo na ufalme wa Mungu. Na imekuwa ufalme wa Mungu hauna sehemu moja ya kusimamia, hauna upande wa kusimamia, kwa kuwa wenyewe ndio upande uliosimama, ikimaanisha kila pande au pande zote. Hauna sehemu nyingine ya kusimamia, kwa kuwa wenyewe ndiyo sehemu au sehemu zote kwa kuonekana kwake, kwa kuwa wenyewe ndiyo sehemu, ikimaanisha sehemu zote. Na ndivyo ilivyo kwako wewe popote pale ulipo, kwamba hauna sehemu nyingine ya kusimamia kwa jinsi hivyo hivyo ulivyo, kwa namna hiyo ulivyo, kwa kuwa wewe ndiye uliye upande, ikimaanisha pande zote. Wewe ndiye uliye sehemu, ikimaanisha sehemu zote. Hauna upande mwingine wa kusimamia zaidi, ukasema wewe ni wa upande wa baba yako tu, wewe ni wa upande wa mama yako tu, wewe ni wa upande wa mbinguni tu, wewe ni wa upande wa duniani tu, wewe ni wa upande fulani tu, kwa kuwa wewe ndiye uliye upande wenyewe, ikimaanisha pande zote. Baba anakutazama kwa kukufanya kwake, mama anakutazama kwa kukufanya kwake mtoto, taifa kwa kila kimoja kilichopo katika taifa kinakutazama kwa kukufanya kwake jinsi chenyewe kilivyokufanya. Mbingu inakutazama sawa sawa na kwa kufanya kwake sawa sawa jinsi na yeye alivyokutazama na kufanya kwa jinsi ulivyofanyika hata sasa. Wewe ndiye uliye upande na hakuna upande mwingine wa kusimama, ikimaanisha wewe ndiye pande zote, wewe ndiye sehemu zote. Upande wa baba, upande wa mama, upande wa taifa, Familia, ukoo, dunia, mbingu. Na kwa kila upande kwa kukutazama kwake umejikamilisha barabara, umejikamilisha kikamilifu, na hakuna mwingine anayeweza kuchukua upande wa mwingine kwa kukufanya kwake. Aliyekufanya baba mzazi kwa sababu husika za kukuzaa kwake, hakuna upande mwingine wa kuchukua nafasi hiyo. Aliyekufanya wewe mtoto kwamba yeye ni baba yako, yeye ni mama yako, hakuna mwingine wa kuchukua nafasi hiyo ya ubaba mzazi, ya umama mzazi, mume au mke, hakuna wa kuchukua nafasi hiyo, kwa kuwa kikisha fanyika kimefanyika katika ufalme wa Mungu. Mungu akisha kufanya amekufanya, na kile ambacho amekufanya hampi mwingine, ikiwa na maana jinsi ulivyo hapo wewe ni pande zote kwa kufanya kwake kwa majina yake: baba, mama, ukoo, familia, taifa, mke, mume, watoto na kila kimoja kwa jinsi vile kilivyo. Kwa kukufanya kwake hapo wewe ulivyo ndiye pande zote wa hivyo. Na bila shaka popote pale ulipo, vyote vimekuwa ni vya kwako, ikimaanisha vya kufanana na wewe au vilivyokufanya, vinavyokufanya ukawa wewe kwa kufanyika kwako. Chochote popote pale kilipo ndicho kinachokufanya, kilichokufanya wewe ukaendelea kuwa wewe popote pale ulipo kwa jinsi yake. Kwa kuwa ufalme wa Mungu ni pamoja na chochote, na imekuwa ni pamoja na chochote, na kufanya wewe umekuwa ni wasula au uliotokana au uliofanyika na unaofanyika na chochote, na kuwa katika muonekano huo ulionao popote pale ulipo. Na umekuwa ni sura ya ufalme wa Mungu au wa kufanana na ufalme wa Mungu, na moja kwa moja kufanana huko au kufanyika huko na ukawa wewe hapo ndio usaidizi wako katika ufalme wa Mungu, ndio usaidizi wako kwenye kila kimoja popote pale kilipo, kwa kuwa kila kimoja popote pale kilipo ndicho au ni sehemu ya ufalme wa Mungu, ni sehemu ya ufalme wa Mungu. Chochote popote pale kilipo ni sehemu ya ufalme wa Mungu, Na kukufanya ulipo hapo wewe umefanyika au umetokana na chochote popote pale kilipo, ikimaanisha umefanana na chochote popote pale kilipo. Ndiyo, naongea na wewe popote pale ulipo, chochote unachokiona kwa jinsi yako hivyo ulivyo, wewe umefanana au ni msaidizi wa chochote popote pale kilipo, kwa kukufanya kwake na kufanya jinsi ulivyo hapo, umetokana au umefanyika kuwa hivyo na chochote popote pale kilipo. Si mbingu tu wala dunia tu, si baba tu, si mama tu, bali kila kimoja kwa kukufanya kwake ili uwe msaidizi wake. Na kwa jinsi hiyo umekuwa msaidizi kwake, umekuwa ni wa usaidizi kwenye kila kimoja popote pale kilipo. Hicho kimekuwa ni cha kwako, kwa kuwa ni cha kufanana na wewe. Cha kufanana na wewe ndicho kilicho cha kwako, kwa kuwa sio wewe. Cha kufanana na wewe ndicho kilicho cha kwako, kwa kufanyika kwako ndicho kilicho cha kwako, kwa kufanyika kwako. Hapo ulipo, kwa jinsi hiyo hiyo ulivyo. Nini maana yake? Ulipo ndio upande wenyewe. Ulipo umekuwa ni msaidizi wa pande zote, kwenye kazi yako, kwenye ndoa yako, kwenye biashara yako, kwenye wanamume wako, kwenye chochote. Kwa kufanyika kwako umekuwa ni msaidizi kwenye kile ambacho kimekufanya. Na kwa sababu umefanyika na chochote, basi wewe unamilikiwa na chochote. Wewe unamilikiwa na chochote, kwa kuwa wewe ndio kile ambacho kimefanyika na chochote. Kumilikiwa maana yake msaidizi wa chochote kwa jina lake husika. Kumilikiwa maana yake msaidizi wa chochote kwa jina lake husika, kwa kukufanya kwake. Umekuwa ni msaidizi kwa kile ambacho amekufanya. Kile ambacho amekufanya si cha kwako, ni cha kwake, na upo hapo kumpatia yeye. Kile ambacho amekufanya nacho si cha kwako, bali ni cha kwake, na upo hapo kumpatia yeye. Na ndio maana umekuwa ni msaidizi wa yeye aliyekufanya, msaidizi wa yeye aliyekufanya. Na hiyo ndio jinsi ufalme wa Mungu ulivyo. Ndivyo ilivyo siri ya vema ya ufalme wa Mungu, ikimaanisha siri ya wewe uliyefanyika Na ufalme wa Mungu, kwamba huna upande mwingine zaidi ya jinsi ulivyo hapo, ikimaanisha wewe ndiye uliye sehemu au upande kwa kufanyika kwako, ikiwa na maana kila pande kwa kukufanya kwake, na upo hapo kumpatia yule kile ambacho amekufanya nacho. Amekufanya mtoto, upo kumpatia mtoto kwa kila chochote cha utoto, kumpatia mzazi wako na kumfanya siku zote akawa na raha au furaha ya utoto, ya uzazi wake, ya utoto wake, ya yule vile kwa jinsi pale alipo, kwa kuwa amekufanya wewe ili umpatie. Amekufanya vile wewe ili umpatie mifupa yako. Amekufanya hivyo ili umpatie chochote alichokupatia, kwa kuwa wewe ni kile ambacho kimefanyika. Huo ndio usaidizi wako ambao unaufanya sasa hivi kwa jinsi hiyo hapo popote ulipo. Ndio maana nipo sawasawa na kunifanya kwako, nipo sawasawa na kufanyika kwa jinsi ulivyonifanya, na nipo kukupatia kile ambacho umenifanya nacho, kwa kuwa ni cha kwako. Basi ninakupatia muujiza wa uponyaji wako hapo ulipo, kwenye mifupa yako, kwenye viungo vya uzazi wako, kwenye viungo vya uchumi wako, popote pale ulipo, ninakupa muujiza wako. Ninakupatia afya yako, ninakupa mume wako, ninakupatia mke wako, ninakupatia tabia zako ulizoziona hazipo, ninakupatia mifupa yako mipya, ninakupatia kila kiungo chako kipya. Pokea uponyaji wako. Nimekupatia uponyaji wako, nimekupatia muujiza wako, nimekupatia mafanikio yako, nimekupatia kazi yako, nimekupatia kupona kwako. Nenda kahakikishe, nenda kapime, nenda katazame. Nimekupatia chochote cha hitaji lako. Pokea pumzisho hili kwa chochote cha hitaji lako. Nimekupatia sasa na kiwe kwako.